Hiyo culture, marafiki zako na wapinzani wako. The political culture of Kenya from 1992 is that a president serves for 10 years, and I don't believe kwamba it is going to be any different in 2027. You will be re-elected. And Your Excellency, kwa sababu I'm speaking from a point of knowledge, I beg you, Your Excellency, vitu viwili tu. 2027, Your Excellency, in keeping with the political culture of Kenya, is not going to be easy. It's going to be tough. You are going to require men, men who can take a blow and still say, "Come, bring it on." Your Excellency, hapa Kakamega, before you, is a tip of the iceberg of the 1 million votes, the highest number of votes in our community. I want to assure you we will work on it. It is not going to be easy. I would like you to make it easy for me to work for you. Please, blueprint ya Kakamega, ya Bungoma, ya Busia, ya Vihiga, ya Kitale, tumekupatia. Give us development because we deserve it and because mukhana nali mulayi shubolitsanga khandu mwakho shindu. Your Excellency, hizi barabara za Malava na the other 12 constituencies zenye waheshimiwa wanazungumzia, I want to put a rider kwamba for over 60 years the development model of Kenya is skewed. Development model is skewed away from Western. As you improve your politics and strengthen, make my politics easy by making sure that you swing the development agenda ikuje Western Kenya so that itoke Central Province where they have everything. Your Excellency, if you do this, it will not be politics. It is because you want to open the economy of Kenya. Opening the economy of Kenya, you have put one straight bullet. Dual the road, iwe barabara mbili kutoka Nairobi mpaka Nakuru, mpaka Mau Summit, mpaka Kaburengu, mpaka Webuye, mpaka Malava. The economy of Kenya is going to open in a manner that all Kenyans are going to be happy. I thank you, and Your Excellency, I'm lucky with me. I have a strong team of 11 senators. 7 senators, stand up. I want to acknowledge you. Mmekuja kunilia. Thank you. Aaron, you keep cool. Senators who are here. Yes. Senator Osotsi from Vihiga. Thank you. Senator Okiya Omtatah from Busia. Senator Alan from Kitale. Senator Beth Sialo from Kitui. Senator Catherine Mumma from Kisumu. And because, Mr. President, the respect of the institution of Senate, I will request Senator Aaron to speak at the designated time, but during my time, because this is my count, on behalf of the senators, Senator Osotsi will come and give his condolences. Senator Osotsi.
Nani will speak on behalf of senators?
Oh.
Aaron, just finish.
Barasa, tulia, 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 tulia. Barasa, you know Osotsi is your party leader.
Basi vana veru mbetsa usotsi makhuba ka Kakamega, I can speak about it, I want to speak about it, but this is not the platform. Shindu shinenya khumuborera bandu ba Kakamega, oh bana beru, mwoyo kwakhenya.
Asante sana. Haya. Haya, His Excellency the President William Ruto, the Prime Cabinet Secretary, our two speakers, Honorable Wetangula and Honorable Amason Kingi, all protocol observed. Watu wa Malava, nataka mnipatie salamu ya Malulu. Salamu ya Malulu kila mahali. Asante sana. Mimi ni Senator Godfrey Osotsi, senator wa jimbo la Vihiga. Na pia mimi ni deputy party leader wa chama cha ODM. Leo nimekuja hapa kwa niaba yangu, kwa niaba ya familia yangu, kwa niaba ya watu wa Vihiga na kwa niaba ya chama cha ODM kuleta risala za rambirambi kwa familia ya rafiki yetu Mheshimiwa Malulu. Mheshimiwa Malulu mimi nilimjua 2015 kabla hata sijakuwa mjumbe. Nalimjua kwa sababu yeye alichaguliwa mara ya kwanza kupitia kwa ile chama ya maendeleo ile ambayo ilikuwa inaongozwa na Amisi Mkanda. Na kwa hiyo chama akakuwa anasumbuliwa sana. Yeye ndiye alikuwa mbunge peke yake kwa hiyo chama. Barua zikakuwa mingi, na alikuwa anatafuta yule mtu ambaye anaelewa vitu ya vyama amuelezee vile ataenda kwa hiyo maneno. Akanitafuta mimi na mimi nikamuelezea, nikampa ushauri. Mheshimiwa Malulu alimaliza miaka yake 5. Na juzi early part of December mimi nilipatana na yeye pale Kisumu kama tunangoja ndege, akaniambia, Mheshimiwa Senator, ningependa kuongea na wewe, wacha nitengeneze siku tukutane. Baada ya wiki moja akaniuliza kwa simu tukutane. Ikakuwa hiyo siku ya kutana sikuwa na nafasi. Baadaye nikasikia mheshimiwa amelazwa kwa hospitali. Kwa hivyo mimi sikujua ile maneno ambayo Mheshimiwa Malulu alitaka kuniambia. Sijui kama ilikuwa ni mambo ya vyama ama ilikuwa mambo ya maendeleo, sijaelewa. Lakini bahati mbaya Mungu amemchukua bila yeye kunielezea ni mambo gani alikuwa anataka tuongee. Kwa hivyo mimi nimesema pole, na pia pokea salamu ya rambirambi kutoka kwa viongozi wawili. Wa kwanza ni waziri wetu wa cooperatives ambaye alikuwa gavana wenyu hapa, Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya. Yeye alikuja hapa lakini yako kule Marekani. Wa pili ambaye angekuwa hapa lakini mnajua anaendelea kuconsult, anaendelea kuuliza Wakenya wamwambie ni njia gani tutaenda, ni Mheshimiwa Baba Raila Amolo Odinga. Watu wa Malava, mimi nasema pole sana. Leo tunaomboleza, mambo ya siasa siku ingine. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Osotsi. Nachukua fursa hii kumkaribisha kiongozi walio wengi katika bunge la Seneti, Mheshimiwa Aaron Cheruiyot. Karibu uongee kwa niaba ya masenators wote.
No problem. Mheshimiwa Rais, viongozi wote ambao wamejumuika na jamii ya Malava siku ya leo, uongozi wa kanisa ukiongozwa na Baba Askofu, Na wananchi wote wa hapa Malava na Kakamega kwa jumla, pamoja na taifa nzima ambalo limekuja kuomboleza na kumsindikisha kiongozi shujaa rafiki yetu Mheshimiwa Malulu Injendi. Naomba nichukue fursa hii niwasalimu wote. Hamjambo? Hamjambo tena. Asante. Mimi nimepewa fursa hii nizungumze kwa niaba ya bunge la Senate ambaye ninawaongoza kama kiongozi wao, lakini pia hapo ndani nitazungumza kama rafiki wa Mheshimiwa Malulu Injendi, kwa sababu yeye alikuwa ni mtu ana marafiki wengi na mimi ni mmoja ya marafiki zake. Boma hii ambaye tuko hapa siku ya leo sio mara yangu ya kwanza kufika. Tumekuja hapa mara nyingi, na ya mwisho ilikuwa nafikiri mwezi wa 9. Mheshimiwa Malulu alikuwa amekuja ofisi akanialika. Alikuwa amekuja Mheshimiwa Rais na kunivamia kidogo, akaniambia, wewe rafiki yangu Aaron, unajua ni wapi ambapo Kenya Kwanza ilizoa kura nyingi sana katika Kakamega County? Nikamwambia mimi sijui sana, lakini ninasikia KHALWALE akiniambia ni Ikolomani. Akaniambia wapi? Hakuna kitu kama hiyo, ni Malava constituency. Na akanikabidhi kadi ya kunialika harambee ya kina mama, na akaniambia hiyo lazima ufike kwa heshima ambaye watu wa Malava walifanyia serikali hii ya Kenya Kwanza. Na siku hiyo tulikuja hapa akatulisha, kisha tukaelekea harambee mahali hapa juu inaitwa Manda Sibanga kama sijakosea, kitu kama hiyo. Unajua mna majina ngumu kidogo saa nyingine. Na tulifanya harambee mzuri sana. Mheshimiwa huyu alikuwa ametualika na nilifurahia sana uhusiano ambaye alikuwa naye na wale ambao tulikuwa tunasaidia siku hiyo. Ndiposa nikapata kujua mambo mengi kuhusu eneo hili lake ambayo alikuwa anawakilisha. Kwa hivyo mimi ningependa kutoa pole na rambirambi zetu kama bunge la Seneti kwa kumpoteza mmoja wetu ambaye ni kiongozi wenu shupavu, na kuwaambia Mwenyezi Mungu awafariji na awapatie kiongozi mwingine mzuri kama alivyokuwa Mheshimiwa Malulu Injendi. Ya pili, nikikaribia kumalizia, ni kwamba jambo ambalo sitasahau katika safari yake ya kuwa mwanabunge ni kwamba msimu uliopita wa bunge kabla tufike Disemba, ndiposa tulikuwa tunafanya dakika ya mwisho ya kuipiga msasa ile sheria ya Sugar Bill, na niseme kwamba mchango wake katika sheria hiyo ilikuwa ya maana sana. Maoni yake yalitusaidia sisi wengi kupata kuelewa ni vipi mwananchi wa kawaida angependa sekta hiyo iweze kuendeshwa. Na ninafurahia sana Mheshimiwa Rais, wakati tuko hapa, kwamba sekta hiyo ni moja ya sekta ambazo zimepiga kusonga mbele tangu wewe uchukue hatamu za uongozi mwaka wa 2022. Ningependa kukusihi na kukuomba Mheshimiwa Rais, kama vile tu kwanza, wacha hata nishukuru kabla ya kuomba. Mimi nashukuru kwa sababu mimi ni mwakilishi wa wakulima. Pahali ninatoka kule Kericho, tuna wakulima wa chai na wakulima wa miwa kama wale wako hapa upande wa Malava. Program ile ya serikali ya kupatiana mbolea ya bei rahisi ni program ambaye imesaidia mkulima wa kawaida sana. Na ningependa kuhimiza Mheshimiwa Rais, zidi kuweka uzito katika program hiyo, ndiposa hata uhakikishe kwamba last mile ya hiyo program, yani kuhakikisha kwamba mwananchi haendi safari mbali sana kuchukua mbolea ile, iletewe karibu baka na mlango yake, ili uchumi wa mwananchi wa chini hapa iweze kupata nafuu. Ya mwisho kwa hiyo sekta, Mheshimiwa Rais, mimi nilikusikia wakati ulikuwa umetembea hapa Kakamega na nilifurahi sana kwa sababu jambo ambalo ulisema linawaguza mpaka wakulima wale ambao mimi nawakilisha. Ulisema kwamba kama vile wakulima wa chai wanalipwa bonus kila mwaka, unataka kuweka mpango mzuri ili hata mkulima wa miwa pia na yeye mwisho wa mavuno yake apate bonus bila kubaguliwa katika taifa hili letu la Kenya. Ile amendment kidogo tu mimi ningeweka ni kuomba kwamba ukishikana na viwanda hivi ambapo unafanyia ile program ya privatization, unajua miwa sio kama chai. Chai wakulima ulipwa karibu kila mwezi.
Ningependa ile skimu ya bonus isikuwe ni ya mara moja kwa mwaka peke yake, walipwe mara mbili ama mara tatu kwa mwaka kulingana na vile wamelima mazao yao. Na mimi najua hiyo ni mpango ambaye wewe, kama vile mheshimiwa mmoja alizungumza hapa akasema, wewe unajua kupasua njia hata pahali kunaonekana hakuna njia. Tafuta njia ili mkulima wa miwa atajirike na apate heshima katika taifa hili la Kenya kama wakulima wengine wote, asisahaulike nyuma vile alikuwa amesahaulika miaka ambaye ilikuwa imepita. Ya mwisho kabisa, Governor Fernandes, itakuwa makosa nisipotoa ombi hili tukiwa hapa Kakamega. Kuna jambo na mjadala ambao unaendelea Kenya kuhusu bima ya taifa hili ambalo linaitwa Taifa Care ama inajulikana kama SHA. Wiki iliyopita, Mheshimiwa Rais, tumemuita waziri wa masuala ya afya pale bungeni na amekuja na ripoti ambayo mimi niliitizama na nikasema ni vizuri niitafsiri ili tukiwa hapa Kakamega.